Mwenyekiti wa bodi aje azungumze kwa niaba ya bodi. Naomba tumshangilie sana sana daktari huyu wa falsafa na kuja kuzungumza kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya PPRA.
Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge, waziri wa fedha, viongozi wote mlioko meza kuu, wageni waalikwa, wadau wote wa ununuzi wa umma mliopo hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na uzima na kutuwezesha kufika siku ya leo ambayo ni kilele cha jukwaa la 16 la ununuzi wa umma wa nchi za Afrika Mashariki. Pia natoa shukrani za pekee kwako kwa kubali kuja kufunga jukwaa hili. Tunafahamu kuwa unao majukumu mengi ya kitaifa, lakini kwa namna ya pekee umetenga muda ili uweze kujumuika nasi katika jambo hili lenye tija katika sekta ya ununuzi wa umma nchini kwetu na Afrika Mashariki kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kumshukuru pia mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda kwa kutukaribisha katika jiji hili la kitalii na kuhakikisha mkutano huu unamalizika kwa uzuri. Tumeshuhudia ulinzi na utulivu wa kutosha kwa muda wote tuliokuwa hapa Arusha. Pia nashukuru wageni wote wa ndani na nje ya nchi waliona umuhimu wa kuhudhuria jukwaa hili. Naamini kila mmoja wetu alikuwa na ratiba muhimu, lakini alitenga muda na kuja Arusha na kuhakikisha malengo ya jukwaa hili yanatimia. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotambua mchango wa wadhamini mbalimbali ikiwemo serikali, makampuni na watu binafsi waliotoa fedha zao kudhamini jukwaa hili. Pia nachukua fursa hii kuipongeza timu ya maandalizi ya jukwaa hili ikiongozwa na Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na PPRA kwa kazi kubwa aliyofanya kuhakikisha jukwaa linafanikiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia jukwaa hili washiriki wamebadilishana uzoefu, kujifunza na kujadili mambo muhimu yanayohusu sekta ya ununuzi wa umma. Kwa mwaka huu, mada zilizowasilishwa zilikuwa na mlengo wa kuhamasisha matumizi ya TEHAMA kwenye ununuzi wa umma ili kuleta usawa, haki, ushindani, uwajibikaji na ufanisi kwenye ununuzi wa umma. PPRA kama wenyeji tumeonyesha mfano kwa kuzindua mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa umma nchini NeST ambao ulizinduliwa tarehe 9 Septemba 2024. Naomba nikuhakikishie kuwa PPRA itaendelea kusimamia mfumo huu ili kuleta ufanisi na kupata thamani halisi ya fedha kwenye ununuzi wa umma nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho japo si kwa umuhimu, PPRA tuko tayari kupokea maelekezo yako utakayotoa na kwenda kuyafanyia kazi ili kuendelea kuboresha sekta ya ununuzi wa umma nchini. Asanteni kwa kunisikiliza, naomba kuwasilisha.